Wow, karibuni sana watu wangu, karibuni sana clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora. Natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Pia mimi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda, amenionekania, amenibariki kabisa, na ndio maana mnaona kila siku tunawafikia moja kwa moja. Leo niko side za Kericho. Huyu clan amekuwa akiona venye tunafanya kazi pale, akaona huyu jamaa anaitwa Musa the King of Roofing anafanya kazi safi, na ndio maana leo niko kwake nyumbani. Huyu clan ako pale diaspora na akasema, Musa, kimbia pale nyumbani uone ile nyumba ambayo nimejenga, uone venye hiyo nyumba yangu imejengwa, utasaona ni roof gani inaweza ingia. Na mimi nimefika hapa, kitu ya kwanza imenifurahisha sana, nimefurahi sana tena sana. Kwa nini? Sijui kama mnakumbuka message ambayo niliwapea tukiwa pale mahali panaitwa Maseno, Kisumu County. Ndio hii sasa leo nimejionea hapa na pia nyinyi mnajionea hapa. Angalia nyumba penye imejengwa kutoka kwa floor hadi kwa lendo wameekelea course 12. Kutoka kwa lendo wakaekelea tena course 3 juu. Kama ni mimi ningeulizwa, ningekuwa nasema kila wakati tujenge nyumba zetu hivi. Angalieni venye hiyo nyumba venye imesimama vizuri. Angalia leveling ya kule juu venye iko sawa. Sijui kama mnakumbuka nilisema hii kujenga nyumba ikuwe mrefu inasaidia nini? Niliwaambia inasaidia wakati ambapo unaweka fascia board inafanya nyumba itoke vizuri, itafunika pale lendo, ile lendo ya kukorogea. Na tena nikasema wakati ambapo unaweka roofing na hiyo tangi ya nyumba imeinuka vizuri, inafanya nyumba itoke vizuri. Na mtaona hii project wakati ambapo tutakuja kufanya settings za mbao venye itatoka. Tutawekea nyumba fupi na nyumba mrefu, nyinyi wenyewe muone venye hiyo nyumba itatoka vizuri. Kwa hivyo mimi naomba clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, tujaribu kujenga nyumba zetu zikiwa hivi, ikiwa mrefu hivyo. Hata kama utajenga course 12, jaribu hata ujenge course 11 ama course 10, isikuwe chini ya course 10. Juu ikiwa chini ya course 10, unakuta wakati ambao una set hiyo roof, unakuta sasa roof ni kubwa kushinda tangi ya chini. Na tangi ya chini ikiwa mrefu na roof ikiwa kubwa pia, inafanya hiyo nyumba inatoka vizuri kabisa. Kwa hivyo clans wetu, tupeeni kazi, tuko tayari tuwafikie popote mahali mlipo, hata ukiwa wapi, hata ukiwa Kisumu, hata ukiwa Mombasa, hata ukiwa Narok, hata ukiwa Samburu, hata ukiwa watu Migori pale, Kisii, Kericho huku mahali tuko, Eldoret pale, we leta kazi tukufanyia kazi venye inafaa. Na kila wakati nakwambia make sure hapo umetufollow pale TikTok, hapo Facebook make sure umetufollow, na pale YouTube make sure umesubscribe my YouTube channel, tusonge pamoja.